Chomoza, a hub of hope.
Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Walitoa sadaka kwa pepo na si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo za karibuni, ambayo baba zao hawakuiogopa. Humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Lakini Yeshuruni alinenepa. Alafu sisi wote tutasema akapiga teke. Mimi nitasema hivyo, ndio ujumbe wangu leo kwa dakika hizi chache. Lakini Yeshuruni alinenepa. Tuseme basi kama tuna uhai. Lakini Yeshuruni alinenepa. Nyinyi mnasema akapiga teke, hivyo tu. Lakini Yeshuruni alinenepa. Lakini Yeshuruni alinenepa. Lakini Yeshuruni alinenepa. Amen, hallelujah. Huu ni wimbo ambao ulitungwa na Mungu. Waimbaji, nataka niwaambie, ukisoma Biblia, huu ni wimbo Mungu alitunga. Yaani unaweza ukasoma Biblia ukawa nayo ukafikiri wewe tu na mimi tu ndio watunzi, lakini ni wimbo Mungu alitunga. Alitunga wimbo huu, Mungu akautunga huu wimbo akampa Nabii Musa. Sasa huu wimbo una beti nyingi, muda sio rafiki. Ningekusomea beti ya kwanza, inaanzia mstari wa kwanza mpaka wa nne, hiyo ni beti ya kwanza. Tungeiangalia alafu tungeenda beti ya pili. Tungeendelea tungeenda mpaka beti ya tatu. Tungeendelea tungeenda mpaka beti ya nne. Alafu sasa hapa ni kwenye kibwagizo, lakini Yeshuruni akanenepa, akapiga ai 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 ai. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio madhabahu leo. Lakini Yeshuruni alinenepa. Twende pamoja jamani. Lakini Yeshuruni alinenepa. Lakini Yeshuruni alinenepa. Yaani huyu Yeshuruni, huyu, wewe umesikia majina ya Shadraka, Meshaki na Abednego na Timotheo, Maria na Mariamu kwenye Biblia. Ngoja usikie na majina mengine ili ukitoka kwenye tamasha hili ujue kuna mtu alikuwa anaitwa Yeshuruni. Huyu Yeshuruni aliponenepa, maandiko yanasema akafanya nini? Akapiga teke. Lakini kabla sijaeleza kwa kifupi habari ya Yeshuruni kama dakika 10 hivi, ngoja nitumie dakika 2-3 nikueleze jambo fulani kwa ajili ya tamasha hili. Kusifu au kuabudu ni maneno mawili tofauti. Yaani inaonekana kama ni sawa, lakini kuna utofauti wa kusifu na kuna utofauti wa kuabudu. Ukisoma katika Zaburi ya 40 mstari wa 3 unaweza ukapata mambo haya. Nini maana ya kusifu? Ni kuelekeza matendo, ni kueleza matendo makuu ya Mungu na uzuri wake. Yaani kueleza matendo makuu ya Mungu na uzuri wake, kumsifu na kumtukuza yeye. Huko ndio kunaitwa kusifu. Kwa kifupi, unaeleza matendo makuu kwamba Mungu ni mkuu. Yaani Mungu ana uwezo. Majini hayana uwezo, Mungu ana uwezo. Ningesikia amina kwa watakatifu mahali hapo. Unaeleza ule ukuu wa Mungu. Unaeleza ule ukuu wa Mungu ndio kusifu. Kusifu kunaeleza ukuu wa Mungu. Unapoimba nyimbo ya kusifu unaeleza ukuu wa nani jamani? Wa Mungu, kwamba babu wa Loliondo ni mdogo sana, Mungu ni unaeleza ukuu wa nani jamani? Kwa hiyo kusifu ni kueleza ukuu wa Mungu. Na hili neno kwa kabila la Kiebrania wao wanaliita tehila. Tehila. Na kwa sababu muda sio marafiki sana, nimeshasema mahali fulani, tehila kwa Kiebrania maana yake ni kusifu. Na inawezekana sisi Waswahili tulilitogoa hilo neno kutoka tehila tukaja taira. Si unaona? Kutoka tehila tukaja nini? Taira. Yaani mtu anayesifu Wao Waibrania walikuwa wanamuona ni tahaira, mtu ambaye kidogo kidogo ungo umekaa short, kidogo dishi limekaa short. Ya. Kuna watakatifu hapa jamani, kuna watu wa Mungu mahali hapa. Lakini Yeshuruni aliponenepa, haleluya! Yaani kuabudu kwa Kiebrania ni tehila, yaani maana yake mtu ambaye akili zake kidogo haziko sawa. Ukiwa umevaa suti namna hii alafu unasema unasifu kama jeshi la magereza namna hii umekaukiana, sio maana ya kusifu. Yaani kusifu maana yake, kusifu maana kwa Kiebrania ni tehila, yaani maana yake mtu ambaye amechanganyikiwa lakini akili anazo timamu. Sawa eh? Nikupe mifano michache kwenye Biblia alafu utakubaliana na mimi. Daudi alipokuwa analiona sanduku la agano linakuja, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6, alipoliona sanduku la Bwana linakuja, sanduku la agano linakuja, mfalme Daudi, mtu mwenye heshima kubwa, alipoliona, Biblia inasema akacheza mbele za Bwana, akaanza kumsifu Mungu ambaye anatenda mambo makuu. Haleluya! Akaanza kumsifu, akaanza kumtukuza, akaanza kumuinua. Watu wakashangaa, wanaona mfalme Daudi alikuwa amevalia mavazi, amevalia naivera, mavazi ambayo ukivaa kama kiongozi wa heshima hutakiwi kurukaruka. Wengine unajua ukishakuwa na cheo hutakiwi kufanya hivi ninavyofanya au kupiga teke. Ni siku ya kusifu na kumwabudu Mungu aliye hai. Daudi akawa anacheza, maandiko anasema lile sanduku likisogea, Daudi anacheza, anacheza, anacheza kama kule kwetu kule Mbeya, unajua zile nyimbo za namna hii, unacheza unacheza namna hii. Kwa hiyo Daudi akawa anacheza, anacheza, haleluya, haleluya, haleluya. Akawa anacheza kumaanisha ile tehira. Wakati anacheza, Biblia inasema ile naivera aliyokuwa amevaa ikaanguka chini, hakuna kuokota. Sio alikuwa uchi, nisikilize, hakuwa uchi, alikuwa na mavazi ya kutosha, ila naivera ikaanguka, na hiyo ni nguo ya heshima sana. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa anamsifu Mungu aliye hai, Mungu aliye hai. Oh, haleluya, haleluya. Ile ikaanguka chini, Daudi ya kuokota, akaendelea kusifu, maana tayari amekwisha kuwa krizi, amekuwa amechanganyikiwa kidogo, akili haziendi sawa sawa. Wakati anafanya hivi, mkewe alikuwa dirishani, akamtazama akasema, ah, mwanamume baradhuli, imeandikwa namna hiyo, mwanamume huyu baradhuli kavunjaje heshima yake, ngoja aje nyumbani nimshughulikie. Daudi alipofika nyumbani, mama akamwambia, ilikuwaje leo ukafanya mambo ya kiwendazimu pale, ukacheza mpaka nguo zinaanguka? Daudi akamwambia, mama, sikiliza, ninapokuwa mbele za Bwana ninakuwa dhaifu kabisa, ninakuwa dhaifu. Oh, haleluya, haleluya. Taraba. Wako wapi watu watakao sifu leo kama mataira? Wasimame, wasimame kwa miguu yao. Haleluya. Lakini Yeshuruni aliponenepa, hebu onyesha ishara, Yeshuruni aliponenepa. Naomba uketi, mtu wa Mungu, dakika sio rafiki. Wakati Biblia inasema yule mama aliposema namna hiyo, ili Mungu athibitishe unaposifu na kwa kama kichaa, kama umerukwa na akili, Biblia inasema Mungu akamfunga uzazi yule mwanamke hakuzaa mpaka kufa kwake. Kuna watu hawatazaa leo hapa kwa sababu ya kutokusifu. Una kosa kubwa uliyeingia kwenye ule mlango, utatoka bila kuzaa. Na kwambia sio wanawake, tuna wanaume hawatazaa. Biashara yako haitazaa, nasema kazi yako haitazaa. Kuzaa maana yake ni kuongeza, kuproduce vitu katika maisha yako. Ili uproduce vitu lazima ucheze, usifu leo. Haleluya!
Chomoza, a hub of hope.